Naam. Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, kama unavyofahamu leo muda sio mrefu unaenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi, dabi kubwa barani Afrika. Ukizungumzia barani Afrika ni miongoni mwa dabi tano bora katika bara la Afrika. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki ni dabi namba 1 ambayo leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa itaweza kuchezwa. Na hapa nipo na wadau na mashabiki wa timu za Simba na Yanga. Nitaenda kuzungumza nao, wao wanasemaje, siku waliokuwa wamesubiria kwa hamu imewadia, na wanaonaje mchezo wa leo na nini kinaenda kutokea, na watakuja kutuambia kwamba ni kitu gani kinaenda kuamua mechi ya leo. Wapo hapa watasema. Tena kuzungumza nao. Kaka, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Fresh. Naona umetinga uzi wa wananchi hapa.
Naam.
Na labda pengine kwa majina unafahamika nani, na uniambie kwa nini leo mapema kabisa umevaa uzi pasipokuwa na wasiwasi?
Kwa majina nafahamika kama Sefu Hamisi alimaarufu kwa kijioni wananiita Judgmental.
Judgmental. Bana Judgmental, siku ambayo mlikuwa mmeisubiria imewadia.
Ndio.
Ambao ndio siku ya leo.
Leo.
Unaenda kukutana na mtani wako Simba.
Ndio.
Mchezo wa leo. Unaochukuliaje na unaonaje? Na unafikiri tutatoboa?
Kiurahisi sana.
Kwa nini unasema kiurahisi sana?
Kwa sababu Simba sioni sehemu anayokwenda kunizuia mimi.
Hebu tumsikie mtani wako. Brother, mambo vipi?
Mambo shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hamisi.
Siku ambayo mlikuwa mmesubiria ndio hii imewadia, ndio siku ya leo, baada ya masaa kadhaa hapo mbele nataka kushuhudia mtanange. Wewe unaona mchezo wa leo utakuwa namna gani na utaamliwa na kitu gani?
Unajua siku zote dabi, mechi ya dabi kwanza haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Umeona? Dabi zote yani ni mechi ambayo huwa ni ngumu siku zote. Inategemea kwanza mchezaji sikio kaamka vipi. Umeona? Kwa hiyo dabi siku zote huwa ni ngumu, lakini sasa hii dabi ya
Lakini baadhi si dabi huwa ni ngumu, lakini si lazima mshindi apatikane.
Ndio. Mshindi lazima apatikane. Mimi kama mshabiki wa Simba na natoa kipaumbele sana kwa timu yangu kwamba leo nitapata matokeo kwa dabi ya leo, kwa jinsi timu ilivyojiandaa, nitapata matokeo.
Na labda pengine waogopi Young Africans. Wao wanasema kwamba pointi walizozipoteza kwa Ihefu leo zinarudi.
Leo ndo wanazidi, yani leo ni mechi ya pili kwa kupoteza.
Una uhakika brother, na kitu gani kinakupa
Yanga ni mzuri sana, sikatai. Yanga ni mzuri anapokuwa na mpira, lakini anapokuwa hana mpira ni wa kawaida sana. Alafu kuna sehemu tu yani kuna sehemu Yanga ukimshika achezi mpira ule ambao wanaofikiria watu.
Brother amesema leo mnaenda kupotea mazima, hakuna cha pointi mlizopoteza kwa Ihefu, leo ndio mnazidi kwenda kuangamia.
Huyo naenda kumkabia juu, ananijua. Mimi siuaga sirudi nyuma. Mimi naenda kumkabia juu na mplace. Yaani kwa uchache anaenda kula goli.
Amesema ukaba hujui.
Nakwambia kwa uchache anaenda kula goli 3. Nisikilize mimi, yaani hizo goli ni chache. Half time tu. Half time na mkanda. Yaani half time natoka naongoza 1-0.
Anasema kwamba Robertinho yeye na Yanga hana rekodi mbaya na Yanga, leo ni mwendo ule ule.
Ndio rekodi mbaya inaenda kuanza leo, hiyo rekodi mbaya. Historia inavunjwa na nini? Na historia. Kwa hiyo rekodi mbaya ya Robertinho inakwenda kuanza siku ya leo.
Brother, rekodi mbaya inaenda kuanza siku ya leo. Amesema brother.
Haiwezekani. Yaani rekodi inaendelea kama kawaida. Yanga leo lazima akae kwa Mkapa. Lazima, yani iwe mvua iwe jua, lazima tu.
Kaka, lazima uko wapi? Hebu nieleze unaposema kwamba lazima akae, na unajua safari hii hakuna penalti wala nini, ni pointi 3 muhimu au pointi 1?
Yanga tunamfahamu vizuri. Tumecheza naye nini hiyo FA juzi kati tu hapo. Kwa hiyo tunamfahamu A to Z. Yaani tunajua wapi tumkabe, wapi tumbane. Yanga yeye anatumia sana mawingu. Yaani anatokea sana pembeni. Kwa hiyo ukizipita wale mawingu, basi hana pa kwenda. Hapo nina kibu pale.
Wana Pacome, Max na Aziz Ki.
Sawa, kwani kwenye ile game hawakuwepo? Si walikuwemo?
Basi ndio wanasema waliwapigia mpira hadi nyinyi mkachanganyikiwa.
Matokeo yalikuwaje?
Magoli pia yako
Matokeo yalikuwa matuta.
Yaani maana palikuwa hamna mbabe leo sasa. Yaani leo lazima akae. Lazima, yaani pointi 3 tunaendeleza kama kawaida.
Braza anasema kwamba mvua leo imenyesha da, kwa hiyo lazima ukae.
Sawa. Hayo ni maneno yake yeye, lakini mimi ninachokuambia, Simba haina beki ya kumzuia Pacome, Simba haina beki ya kumkaba Max Nzengeli. Yule ni Kambale brother, anateleza. Anateleza Max pia Nzengeli. Sawa. Nina Stephane Aziz Ki. Ngao ya jamii nilifunga goli 2. Zote zilikataliwa. Wewe mwenyewe shahidi. Sidhani kama uliwahi kupitia mafunzo ya refari, lakini hata kama wewe ukiangalia yale marudio Ni dhahiri shairi zile goli mbili zilikuwa ni halali, lakini refari akawakatalia akawaleta kwenye penati. Tukasema sawa, tumepiga penati, penati nne zote, penati tatu golikipa anatoka kabla ya mpira. Wewe ushaona hiyo inaruhusiwa? Lakini sasa hii ya leo haina penati, naenda kumkanyaga ndani ya dakika 90. 45 za kwanza tunatoka na goli moja.
Kaka, wana mgeni rasmi leo hawatakubali kuaibika ujue. Kibudi.
Napiga goli za mbali. Simfahamu Stefan, lakini ule mguu mmoja wa Stephane Aziz Ki ni kikosi kizima cha Simba Sports Club.
Mguu mmoja.
Mguu mmoja wa Stephane Aziz Ki ni kikosi kizima cha Simba Sports Club.
Braza.
Blaza, mwacha atambe.
Anasema kwamba mguu mmoja wa Aziz Ki ni kikosi kizima chako.
Hayo ni maneno tu, hayo ni maneno tu. Blaza, saa 11 sio mbali. Na baada ya game uje hapa utakuta sisi tuko kijiweni, sisi kijiweni ni hapa hapa.
Braza, njoo mimi nikuulize kitu kimoja. Hebu njoo. Hebu sogea nikuulize braza. Aziz Ki ametrend sana kwamba wanamlaumu sana kwamba anafungia anapiga mishuti mingi hadi makipa wanamuogopa. Leo na nimeambiwa kwamba leo mguu mmoja unawaangamiza nyie Simba.
Sio kweli, sio kweli.
Ili uogopi Aziz Ki braza?
Umeogopa Aziz Ki watu mimi na Kibu Dennis naye na mguu vile vile.
Braza, kuna utatu wa Yanga sasa hivi ambao umetrend ambao umekuwa tishio, Max Pacome na Aziz Ki.
Zile ni mbombo anapokutana na timu ndogo ndogo kama hizi za mchangani ndio anazisumbua, sio timu kama Simba.
Asumbua na Azam.
Taifa, Azam sio kimataifa, Simba ni kimataifa.
Asumbua na Azam. Azam wa kimataifa, wana wachezaji wa kimataifa.
Azam hana mpira, yule anacheza na watoto wenzie Azam. Azam naye ni mtoto tu kama watoto wengine.
Sasa wanakufunga brother.
Hawezi kunifunga mimi Azam, anabahatisha bahatisha tu.
Mara mbili mtu akifunga mara moja au mara mbili kaka hapo
Yaani Azam hana mpira wa kunifunga mimi, na yeye mwenyewe anapokutana na mimi anakuwa na nidhamu kubwa.
Brother, mimi niambie leo, mchezo wa leo unaenda kufa ngapi au unaenda kushinda ngapi?
Mchezo leo umeshashinda 2-0. Hilo liko wazi.
Na wafungaji wengine?
Mfungaji wa kwanza anafunga Moses Phiri, goli la kwanza hilo.
Moses Phiri anapiga benchi leo, ulishangaa anaanza benchi, anaanza boko.
Leo anaanza Moses Phiri. Anaanza leo Moses Phiri.
La pili.
La pili anafunga Kibu Dennis kama kawaida.
Kibu. Mgeni rasmi wa mechi.
Rasmi wa mechi anafunga goli leo.
Brother, Kibu leo anarudisha. Amesema kwamba Kibu leo ana jambo lake tena.
Hana uwezo huo. Alimbahatisha Juma wakati keshakuwa na kitambi. Juma mazoezi alikuwa ameshaisha, ndio maana hata benchi tulikuwa asilimia 90 alikuwa anakaa benchi. Alikuwa anatokea benchi Juma Shabani. Ndio maana alimbahatisha na kwenda kupiga ile shuti ambayo alienda kumfunga Diarra. Leo kuna Ibrahim Ibra Baka Zanzibar. Nina
Kwenye game iliyopita alikuwepo brother.
Ndio alikuwepo, alipata matokeo.
Si ndio mlifungwa ngao mkakosa brother?
Tulifunga kwenye nini?
Kwenye penalty?
Na mimi na yeye nani aliyeingiza aliyetikisa nyavu ndani ya dakika 90?
Hakuna aliyefunga.
Hamna aliyefunga. Zile goli mbili zilikataliwa vipi?
Sasa yani magoli yanahesabika ni yale ambayo yanahesabika ameshaandikwa kwenye bao matangazo.
Ndio, lakini mimi na yeye ndani ya dakika 90 nani aliingia kambani japokuwa magoli yalikataliwa?
Aliingia offside ya Yanga
ya offside. Sasa ndio maana nimekwambia leo naenda kupiga goli yani ndani nje ya mita 18. Yani napiga goli hapa na Kitete, hapa ni Kanyenye. Lakini shuti linapigwa hapa, mpira unaenda kuingia golini wapi? Kitete pale.
Robertinho jana amesikia akizungumza kwamba anawajua Yanga vizuri, wapo vizuri kwenye upande wa safu ya kiungo ya katikati. Kwa hiyo kuwajua Yanga, Robertinho kuwajua nini Yanga, inaonekana kwamba amedhamiria leo anataka kuendeleza alipoishia basi.
Uwezo huo hana. Kwanza nikwambie Robertinho kwenye kikosi chake hana mchezaji wa kumfananisha na Pacome Zouzoua. Hana mchezaji wa kumfananisha na Maxi Mpia Nzengeli. Wewe unaweza kuna mchezaji wa Simba unaweza kumfananisha na Maxi Mpia Nzengeli? Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Kawaida sana huo wa kawaida.
Chama Baleki. Saido Ntibazonkiza.
Saido Wewe Godfather.
Saido Ntibazonkiza. Wewe Mzee Mafaulo.
Si mzee. Si mzee huyo.
Mzee acheze mpira.
Nini anacheza mpira?
Vijana.
Sasa yule ni kijana. Yule ni mzee.
Sasa mzee anatembelea fimbo.
Anasukuma. Yule mzee anasindikiza. Ni kama Boko. Boko utamlinganisha na Mzize. Boko uje mlinganishe na mfungaji bora wa Zambia Kennedy Musonda.
Kwa hiyo basi nataka kusemaje kwamba leo unashinda magoli mangapi na kufa ngapi?
Goli 3.
Kwa kikosi gani? Nitajie kikosi ambacho una uhakika akikipanga leo Gamondi na unapata magoli matatu.
Sio Gamondi tu, hata ukipanga hicho kikosi unapata pointi 3. Golini anajulikana Djigui Diarra. Namba 2 Yao Kouassi. Sawa. 3 Lomalisa. 4 na 5 Baka na Nondo. Namba 6 namuweka Aucho. 7 Maxi pia Nzengeli. Namba 8 Mudathir. Namba 9 namuweka Musonda. 10 namuweka Pacome Zouzoua. 11 na Aziz Ki. Unasema Yuko sabu, yuko sabu.
Skudu hujamweka kaka.
Yule mwamba kawaida yake wanaingia tumeshapata matokeo. Si unajua wazee wa mapiano wale ni kudensi tu mzee. Tukishapata matokeo wanaingia Wanaingia kudensi tu.
Kucheza uwanjani.
Si unaona watu walivyotekeseka kwenye mechi ya nani? Ya Azam. Mwamba kaingia ndani ya hesabu, tunaongoza goli 3-2. Tunachotafuta ni nini? Kama pointi 3 tunazo mkononi, tunatafuta nini? Kwanza show game.
Kwa hiyo leo mnaenda kumpasua mtu.
Yaani yule anapasuka. Yaani unajua Yanga sasa hivi inakufunga, alafu hata wewe unafungwa una enjoy.
Brother amesema Yanga sasa hivi kikufunga hadi wewe mwenyewe ulifungwa una enjoy. Hivi ni kweli?
Wapi ushasikia hiyo kitu?
Amesema mwenzako hapa
Kikufunga ndo anaongea. Wewe umefunga afu furahi, usha kutoa picha kitu. Wewe hapa anaongea, wewe si ndio sikudi Simba kujibela. Pale hamna mchezaji brother. Yule ni mcheza show. Yaani yule pale kwa sasa alikuwa dancer kule kwao, yaani hata simuelewaje anavyochezaga mpira.
Brother, nataka mniambie kitu kimoja. Umeniambia leo unampiga Yanga, goli 2 zinatosha na umeshashinda. Niambie kikosi ambacho kinataka kufunga hizo goli 2.
Kikosi changu mimi ni kile kile kama kawaida. Kwanza kabisa kama kawaida lazima nianze na nani? Na Moses Phiri kama forward wangu. Sawa, janiba yake nampumzisha leo. Sitaki aanze, ataanzia sabu. Kibu Denis kama kawaida 11.
Mwenye mechi yake.
Mwenye mechi yake. Yaani huyo ndio amewafanya sasa Yanga na Simba wanakutana pale kwa ajili ya hii mechi. Ni kwa ajili yake, yani ni kama happy birthday leo kwake Kibu Denis.
Kwa hiyo leo lazima
Hawezi kuacha. Yule anaachaje? Hiyo ndio kipenzi cha wanasimba sasa hivi. Hiyo ndio mtu wa kugawa furaha.
Sio Chama kaka.
Chama sio kipenzi cha wanasimba sasa hivi. Sasa hivi tuna Kibu Denis.
Prosper.
Mkandaji.
Rastaman.
Mwite vizuri mkandaji. Wao wenyewe wajua, mwite mkandaji Kibu Denis.
Kikosi kinaendelea.
Kikosi kinaendelea Kama kawaida.
Mawili.
Katikati natia viungo wangu wawili. Mzamiru Yassin naanza na nani? Na Fabrice Ngoma.
Rwanda.
Kama kawaida. Pia namtia namba 10 wangu Saido. Namweka Chama. Sawa, akitokea winga ya pembeni namba 7. Si ndio? Hapa nyuma kama kawaida na Shomari, nina Zimbwe, nina Inonga, kashapona sasa hivi yuko fiti. Sawa. Nina Che Malone. Golini namweka Ali Salim, golikipa nayemwamini.